Naam, kuna swala jingine ambalo bila shaka limeulizwa, limekuja kupitia kwa akina mama ambao wanatusikiliza katika muhadhara huu, nao wanauliza kwamba je, Sheikh, inajuzu kwa mwanamke wa Kiislamu pale ambapo ndoa inafungishwa yeye akaweka sharti lake kwamba anakubali kuolewa katika ndoa ile, lakini kwa sharti kwamba huyu mume anayemwoa asimuongezee mke mwingine. Je, inajuzu kwa mwanamke wa Kiislamu kufanya sharti kama hilo? Kusema kweli, wanachuoni wa Kiislamu katika ile sharti wamelizungumza kwa marefu sana, na wengi miongoni mwa wanachuoni wa Kiislamu wamesema sharti hilo ni jaiz, linafaa, na mwanamume atakapokubali kwamba mimi nakubali kwamba namuoa fulani binti fulani kwa masharti ambayo yameelezwa, likiwemo hilo sharti kwamba sintamuolea mke mwingine, basi ni wajibu kwa huyu mwanamume kutomuolea mke mwingine. Na kama ikitokea akaoa, basi yule mwanamke ana khiari ya kubaki au kuachika, kwa sababu mume wake amevunja ile ahadi. Na hii kauli wamekwenda wanachuoni wengi. Mwanachuoni wa kisasa ambaye ameijuzisha ni Sheikh Ibn Uthaymin, yeye amesema sharti kama hilo ni jaiz, na mwanamume anapolikubali basi ni lazima atekeleze sharti hilo. Najua itakuwa ni vigumu kwa wanaume wengi kulielewa, labda inaweza kuwa ni furaha kwa wanawake wengi ambao walikuwa hawajui kama haki hiyo wanayo, lakini huo ndio Uislamu na hiyo ndio dini yetu ambayo inampa haki kila mtu. Jazakumullahu khair.